Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Khamis Ramadhan Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mwarija Augustine, nadhani jaji namba 1 kwenye Mahakama ya Rufaa, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, tambua uwepo wa mawaziri wengine hapa, manaibu waziri na makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Dr. Eliza Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Nimemwona pia Mheshimiwa Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, nimemwona kwa mbali yupo hapa nasi. Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, waheshimiwa majaji wakuu wastaafu na majaji wastaafu, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria, lakini pia kamati ya Bunge ya Bajeti na wabunge mliopo, Mheshimiwa Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya, kwa mbali mmemwona na mstahiki meya yuko hapa nasi, Profesa Ole Sante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama Tanzania, Mheshimiwa Wilbert Chuma, Msajili Mkuu wa Mahakama Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Rais mwenzangu Hosea wa Ara ndogo, yangu ni kubwa, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, viongozi, wafanyabiashara na wadau wengine wote wa vyombo vya sheria nchini, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini. Nimeona kundi kubwa la wanafunzi wa sekondari na vyuo, natambua uwepo wenu, mawakili wajao na majaji wajao wako hapa. Ndugu zangu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, naomba nami mniruhusu niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana hapa leo tukiuanza mwaka mpya kwa majaji wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu. Na kwa mnasaba huo niwaambie majaji, heri ya mwaka mpya. Lakini hata kwa wale ambao walianza mwaka wao Januari, bado hatujachelewa, heri ya mwaka mpya. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nakushukuru sana kwa kunialika hapa kwa mgeni rasmi. Aidha, nieleze pia shukrani zangu kwa mapokezi mazuri, lakini shukrani zaidi kwa wanakwaya. Mmetoa ujumbe mzuri sana, tumewasikia. Nami hapa niliwapa zawadi ya kunywa soda leo, lakini nikaona sijafanya vyema, kwa nitachangia milioni 1 kwa ajili ya uniform. Nashukuru sana. Ndugu zangu, nimefurahi sana kuungana nanyi kwenye maadhimisho haya hapa Dodoma. Kama alivyosema Jaji Mkuu, ni mara ya pili toka mmemnikabidhi dhamana hii ya kuwa kiongozi wa nchi. Niseme kwamba mara yangu ya pili kuja, lakini niwe shahidi na shuhudia mabadiliko makubwa ndani ya sekta hii. Kwa hiyo kila ninapoitwa kuwa nanyi sijisikii vibaya, najisikia raha kuwa nanyi. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wa sheria, kwa dhati kabisa niseme nimefurahishwa na kauli mbiu ya siku ya sheria ya mwaka huu inayosema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Kauli mbiu hii Inatukumbusha sote wajibu wa kusaidia ustawi wa taifa letu kwa kuwa na mazingira mazuri ya utatuzi wa migogoro au maelewano, kwani kama ilivyoelezwa inatilia mkazo maridhiano ambayo ni moja ya mambo tunayoyasimamia katika nyanja zote katika kuendesha serikali hii. Serikali imedhamiria kukuza uchumi kwa kufungua fursa za uwekezaji na biashara ambazo zina ushindani nchini. Na katika ushindani, mnajua kuna mambo kadhaa yanayotokea ambayo mengi yanahitaji usuluhishi, na nimefurahishwa sana na hatua iliyochukuliwa na mipango iliyopo ya kuleta usuluhishi katika sekta ya biashara. Tumefungua Tanzania kwa kitovu cha biashara ndani ya ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, lakini hata kusini mwa Afrika. Na tumekuwa tukivutia wawekezaji kila tunapokwenda nje ya nchi yetu, na kwa bahati nzuri tumekuwa tukiitikiwa vyema. Sasa wote wanaokuja wanataka kuona haki ikitendeka wanapofanya biashara zao, wanapowekeza mitaji yao na wanapofanya mawasiliano na taasisi mbalimbali za nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu kuimarisha mifumo ya utoaji wa haki ili iweze kutatua migogoro kwa haraka inapotokea, na hapana shaka hili litawavutia wafanyabiashara na wawekezaji, kwani linalenga imani ya usalama wa mali zao. Kama Jaji Mkuu alivyosema, kuna umuhimu mkubwa wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ambazo hazihitaji sana wahusika kuwa wajuzi wa sheria. Ametueleza vizuri historia yake na nafahamu kwamba elimu ya usuluhishi imetolewa kwa wananchi kwa wiki nzima. Hili ni jambo jema ambalo nataka nitoe wito liwe endelevu kutokana na umuhimu wake, hasa katika zama hizi za nadharia za usawa wa kijinsia, uchumi na ushindani. Lakini pia imeelezwa hapa kwamba usuluhishi hupunguza gharama za kifedha na hata muda kwa ufuatiliaji wa kesi zinapokuwa kwenye vyombo vya sheria, na hii ni kutokana na taratibu zao ambazo hulalamikiwa sana na wananchi. Lakini Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitoe pongezi kwako kwa kuandaa mkutano ule uliowakutanisha waheshimiwa majaji, wawekezaji na sekta ya biashara kwa ujumla na kuzungumza mambo pale na kuelewana vizuri. Hii ni hatua nzuri ambayo umewaleta karibu majaji na wawekezaji na wafanya biashara na kuelewana kwa karibu zaidi. Sasa kuelewana huku kuwe katika ile misingi ya kwenda kutenda haki na si misingi ya kukutana tena mahali pengine na kwenda kupindisha haki. Kwa hiyo nipongeze sana. Hata hivyo, ni ukweli kwamba mashauri mengi hasa yanayohusu maeneo ya kiuchumi kama fedha na kodi yanapitia hatua nyingi mpaka kukamilika kwake. Kwa hiyo toa wito kwa Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Fedha na wote wanaoshughulika maeneo haya pamoja na Mwanasheria Mkuu kushirikiana na kuzifanyia marekebisho sheria zote zenye mizunguko inayochelewesha kesi na upatikanaji wa haki kwa mapema. Wenyewe mnasema wanasema nini? Kucheleweshwa kwa kesi ni kucheleweshwa kwa haki, si ndio? Kwa kizungu nimeitafsiri Kiswahili nilivyoelewa mimi. Kwa ni vyema utaratibu wa usuluhishi upewe kipaumbele kutokana na faida zake zilizotajwa hapa. Tayari majaji au jaji mkuu umeonyesha kuwa sheria mbalimbali zimetoa nafasi za usuluhishi kama vile mabaraza ya ardhi ya vijiji na kata, ingawa hayafanyi hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoa mafunzo kutumia utaratibu wa usuluhishi wa migogoro. Lakini pamoja na umuhimu wa usuluhishaji, niwatake majaji, mahakimu na wadau wote katika sekta ya sheria kupitia upya taratibu ambazo mashauri hupitia ili kuzifupisha Kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa haki unafanywa kwa haraka. Ndugu zangu, kuwepo amani nchini ni chachu kubwa ya maendeleo yetu ya kiuchumi, lakini hata kijamii na kisiasa pia. Nchi yetu imejengwa kwa misingi inayozingatia haki, inayodumisha amani na ambayo inaweza kuwepo au kupotea endapo migogoro inayofikishwa mahakamani haitatuliwi kwa haraka. Na ukiangalia panapotokea uvunjifu wa amani, mara nyingi kunakuwa haki imepotezwa, na haki ikipotezwa, basi amani inakuwa haipo. Kwa hiyo tujitahidi sana kufanya haki ipatikane mapema ili amani ya nchi yetu iendelee kutunzwa na kuendelezwa. Sisi serikalini tunafanya jitihada kubwa kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi kwa kuipitia upya mifumo iliyopo. Kama mnavyojua au mlivyoona kwamba jana tu nilizindua tume ya kuangalia mienendo ya taasisi za haki jinai inayoongozwa na mwenyekiti Jaji Mohamed Chande ambaye tunaye hapa na makamu wake ndugu Sefue ambaye naye nilimuona yuko hapa. Hii tume itafanya kazi kwa muda wa miezi 4 kuangalia mifumo ya usimamizi wa haki na utatuzi wa migogoro inaimarishwa sio tu kwa ajili ya kuzuia kulinda amani na utengamano wa taifa, bali pia kukuza uchumi kwa hatua za maendeleo. Tume hii itakwenda kuangalia kwa umahususi wake mifumo ya utendaji wa taasisi hizo, ikiwemo masuala ya mafunzo, ajira, na kwa sababu wanaenda kuangalia mafunzo na ajira, wataangalia upandishwaji vyeo, lakini pia maslahi yenu. Sasa kwa sababu limeanza kutangulizwa la maslahi kwangu kwa hatua zangu muhimu, moja ya hatua muhimu ni tume hii kuja kuangalia kwa undani sana na kuleta mapendekezo yao kwangu. Kwa hiyo lile zumari litalia, na mimi ni Mpemba, najua sana kupuliza zumari. Kwa lile zumari litapulizwa takapopokea taarifa ya tume na kusema ndiyo mama, puliza zumari, nitakwenda kufanya hivi. Kwa hiyo wote tuwatakie tume hii iende ikaangalie mambo hayo, lakini pamoja na matumizi ya tehama, ubunifu, fikra za kiutendaji na mahusiano kati ya taasisi hizo na raia na taasisi nyingine, lakini taasisi hizo wenyewe kwa wenyewe. Taasisi tulizoziweka zilikuwa kama 5 hivi, nadhani ni taasisi ya mahakama, kwa DPP, polisi, magereza, taasisi ya kupambana na rushwa na taasisi aina hiyo kama 5 hivi zitakwenda kutupiwa jicho kubwa na tume yetu hii. Hivyo kwamba ni matarajio yangu ifike wakati wa Tanzania waone kwamba kufikishana mahakamani sio jambo la lazima, ila tu ni pale inapobidi. Badala yake usuluhishi iwe ndiyo njia ya kwanza ya kukimbiliwa. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wa sheria, nimefurahishwa na mafanikio yaliyopatikana kupitia kituo cha usuluhishi tangu kianzishwe mwaka 2015. Kati ya mashauri 354 yaliyosajiliwa katika kituo hicho mwaka jana 2022, peke yake kituo kimesuluhisha kwa kikamilifu mashauri 64 na mengine 7 wadau wamekubaliana kwa sehemu, bado sehemu hawajakubaliana, suluhisho inaendelea, lakini niseme ni jambo la kutia moyo.
Ni jambo la kutia moyo, na kazi hii ikiendelea, basi tutakuwa na uhakika kwamba haki itapatikana kwa haraka kupitia usuluhishi. Inaonyesha watu sasa wameanza kuona faida ya usuluhishi, na hivyo tuzidi kuhakikisha kuwa kasi ya mashauri yanayoisha katika hatua ya usuluhishi inaongezeka. Suala la uboreshaji wa kanuni za usuluhishi sina shaka nalo, kwani ni endelevu kulingana na mahitaji ya kipindi husika. Umesema vizuri Jaji Mkuu hapa kwamba kanuni hizi zitakwenda na kubadilika kuendana na aina za kesi, jinsi mtakavyokuwa mnazipokea na kuzipanga katika mafungu yake. Kwani waombe sana, endeleeni kadri ya uhitaji, lakini pia sisitizeni umuhimu wa tafiti ili zipatikane njia mbadala za usuluhishi. Jambo jingine nalotaka kulizungumza hapa, mbali ya vituo hivi vya usuluhishi, tumeambiwa kuna majaji kadhaa wameshafundishwa jinsi ya kufanya usuluhishi. Lakini pia kuna taarifa ya International Arbitration Center ya hapa Tanzania ambayo serikali imepewa ombi la kutafuta jengo na kazi hiyo inafanywa vyema na Waziri wa Katiba na Nishati. Point inayotaka kusisitiza hapa ni imani ya mteja kwa msuluhishi. Wale wasuluhishi wanajenga imani gani kwa wateja? Hilo nalo ni jambo kubwa, kwa sababu katika vituo vyetu hivi vya usuluhishi, iwe wa ndani au international, wawekezaji wanapokuja na kusikilizwa wanataka kupewa imani, na imani haitapatikana mpaka waone kesi moja, mbili, 10 zimetolewa maamuzi mema, maamuzi ambayo yamewaridhisha wao, yamewaridhisha walioshtakiana nao. Kwa hiyo imani ya msuluhishi kwa wateja nalo ni jambo la kusisitiza. Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wa mahakama, naipongeza sana mahakama kwa maboresho mnayoendelea nayo tokea mwaka 2015 pale mlipoamua kuandaa mpango mkakati wa kwanza kwa mhimili huu. Naambiwa ulikuwa ni zao la tafiti kadhaa zilizofanywa kwa miaka mingi nyuma, miongo mingi kama mitatu hivi, zilizolenga kufanya mhimili huu ufanye kazi kwa weledi zaidi. Kuanzia hapo, mpango mkakati yenu imekuwa ikileta mafanikio chanya. Kwa mfano, mwaka jana 2022 mmeweza kufungua mwaka wa mashauri 64,001, lakini mmeweza kusajili mashauri mengine 240,292 katika ngazi zote za mahakama. Hivyo kwa mwaka wa 2022 kuwa na mashauri 304,293 na kufanikiwa kumaliza jumla ya mashauri 253,495. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Hongereni sana, hongereni sana. Nakubaliana nanyi kwamba kuongezeka kwa idadi ya majaji wa Mahakama Kuu kutoka 78 hadi kufikia 100 Agosti mwaka jana 2022 kumekuwa chachu ya mafanikio haya. Mimi nasema hili pia linachangiwa na dhamira ya dhati ya uongozi uliopo na mahakimu wenyewe. Umelisema mwenyewe vizuri. Miundombinu, majengo na mambo mengine jambo moja, lakini nafsi jambo jingine. Majaji sasa wamejielekeza kwenye utendaji wa haki na wanajituma katika utendaji wa haki na wanakwenda kutoa haki jinsi nafsi na sheria zinavyowatuma. Hongereni sana majaji, tunawashukuru sana. Naomba tuongeze kasi zaidi ili takwimu hiyo ishuke, lakini pia tujikite kuangalia ubora wa maamuzi yanayotoka kwa kila kesi ama shauri. Serikali tunaendelea kulifanyia kazi swala la upungufu wa watumishi, lakini swala la maslahi nimeshalisemea, na niwahakikishie ndugu zangu majaji, fanyeni kazi na maslahi yanakwenda kuwa mazuri. Mheshimiwa Jaji Mkuu, wanasheria na wadau wa mahakama, niwapongeze tena sana kwa ujenzi wa miundombinu ya kuendelea kusogeza huduma za wananchi karibu na wananchi.
Kwa kuzingatia matumizi ya TEHAMA, nimefurahi kukamilika kwa taratibu za upatikanaji wa huduma ya Mahakama Kuu katika mikoa minane ya Singida, Pwani, Songwe, Katavi, Geita, Njombe, Simiyu na Lindi, na mpango wa kujenga vituo vya utoaji haki katika maeneo mengine ikiwemo Pemba. Hongereni sana kutumia vizuri fedha zilizotolewa kukamilisha miradi iliyoainishwa au iliyoimarishwa itakayoimarisha utendaji wa mahakama. Natambua kuna fedha ambazo umezisema kutoka World Bank ambazo zimekwenda kuimarisha miundombinu ya mahakama, mahakama za mwanzo 60, lakini pia majengo 18, ambapo kati ya majengo hayo 11 ni mahakama za wilaya na 7 ni ya mahakama za mwanzo. Hii ni ishara nyingine ya azma ya mahakama kusogeza haki karibu na wananchi na kwenda kutenda haki kwa wananchi. Rai yangu kwa uongozi wa mahakama ni kwamba miradi hiyo izingatie ubora unaoendana na fedha. Serikali itaendelea kushirikiana na mahakama kwa kuwezesha miradi hiyo ili kuweka mazingira wezeshi ya kufanyia kazi na kusaidia wananchi kupunguza gharama katika kutafuta haki. Wanasema kuna msemo maarufu kwamba haki hupewi mkononi, lazima uitafute. Lakini katika kutafuta haki kuna ujuzi. Wananchi wetu wengi hawana ujuzi wa kutafuta haki zao. Kwa hiyo tuwasaidie kutafuta au kupata haki zao. Aidha, ni azma ya serikali kama ilivyo katika ilani ya CCM kuhakikisha kuwa taasisi zinazoshirikiana na mahakama ikiwemo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka zinapata pia miundombinu wezeshi. Na nilisema jana, azma yetu ni kuona shauri linaloshtakiwa polisi linasomeka vivyo hivyo kwa DPP, linakwenda vivyo hivyo kwenye mahakama kama shauri la kwanza, lakini kama ushahidi huko. Kusiwe na kupindisha pindisha. Kwa hizo ni azma ya serikali na tutajitahidi azma hii ifikiwe au itekelezeke. Kwa upande wa vibali vya ajira, ili kuwa na watumishi wa kutosha, najua mamlaka husika mpo, utumishi, waziri yupo, katibu mkuu yupo, ingawa ni mjumbe wa tume iliyozinduliwa jana ya kuangalia haki, na huko atakwenda kutizama hali ya utumishi ndani ya taasisi hizi. Kwa hiyo hili nalo tunalichukua kwenda kulifanyia kazi, lakini nataka muone namna bora ya kulifanyia kazi kwa mujibu wa taratibu zenu zile zinazohusu teuzi kulingana na nafasi za hao wanaohitajika. Hilo linalohusu teuzi kwa wale ambao wanateuliwa na ngazi za juu, basi hilo niwachieni mimi, wakati ukifika nitalifanyia kazi. Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu wadau wa mahakama, kwa kumalizia hotuba yangu nisisitize mambo yafuatayo. Moja, mfumo wa utoaji haki unaochukua muda mrefu kutatua migogoro ni hatari kwa nchi yetu, kwani huongeza gharama na hata kuathiri mazingira ya uwekezaji na biashara. Ni lazima turekebishe. Kwa hiyo endeleeni kuweka nguvu kwenye tafiti za kuleta ufanisi katika utoaji haki. Tumieni tafiti hizo kujiwekea mikakati ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, kutekeleza matokeo yake kuendana na matarajio ya wananchi. Lakini halikadhalika wachukulieni hatua wale watumishi ambao bado wanachafua sura na taswira ya mhimili huu wa mahakama kwa vitendo viovu vya rushwa, kauli mbaya na hata vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake, watoto na wenye uhitaji maalum. Tuwatendee wenzetu yale ambayo sisi tungependa kutendewa. Lakini jengine ambalo ni muhimu zaidi, tutunze majengo na mali zote tulizotumia fedha nyingi kuzijenga. Tumewekeza kwenye mifumo mingi ya TEHAMA mahakamani. Itunzeni idumu ili ihudumie vizazi vya leo na vizazi vijavyo. Zaidi ya hapo, hakikisheni majengo, mifumo na vifaa vyote vya kisasa Mlivyo navyo vinafanana na huduma mnayotoa kwa wananchi, kwa kubadilisha fikra za utendaji. Hapo tutapunguza kero kwa umma na haki si tu itapatikana bali itaonekana kutendeka. Sababu tunaweza kuimba haki inapatikana, lakini huko kwa umma haki haionekani. Kwa hiyo ipatikane na ionekane inatendeka. Mwisho niseme, mimi kama kiongozi wa nchi ninaunga mkono maazimio yaliyofikiwa katika wiki yenu hii ya sheria, lakini vile vile malengo yenu yatakayotufikisha kwenye kutenda haki katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii na kisiasa, na niko tayari kuunga mkono kwa yale yanayotakiwa kuhamasisha utekelezaji wa hayo. Mwisho niseme nawashukuru sana wale wote walioko hapa pamoja nasi, na nawashukuru sana mhimili wa mahakama kwa kunialika, lakini nawapongeza kwa kumaliza wiki hii vyema. Nilikuwa naangalia mahojiano mbalimbali kupitia TBC, watu waliokuwa wanaenda maonyesho, wanafunzi waliopitia, na nikaona lengo la maonyesho limefikiwa, lakini lengo la wiki ya sheria nayo limefikiwa, elimu imefika kwa wananchi. Kwa hiyo hongereni sana. Baada ya hapo niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, tukaendeleze kazi ya kutoa haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako nzuri ambayo imejaa maelekezo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.